Mheshimiwa Bunge, jana baada ya mwongozo wa Mheshimiwa Msukuma kwenye mitandao jioni zimetoka taarifa nyingi sana za kutumia lugha ambazo si za kistaarabu kwa kuwakashifu na kuwasema wabunge ambao labda walifahamika hawajui kitu hichi. Nataka niwaambie wananchi tuwe na ufahari na Kiswahili. Tujivunie katika bara zima la Afrika ni taifa moja tu la Tanzania ambayo tuna lugha ya taifa na wote tunazungumza lugha moja. Tunatumia mitandao kukashifu au kudharau na kusema kwa wenzetu majirani wasije wakasikia taifa hizi, haipendezi na kujidhalilisha tu basi. Ndugu Shingo ni mbunge wa Dar es Salaam na mimi namjua na hana shida na lugha ya Kiingereza. Binadamu hukutwa na shinikizo, ka panic, ndio maana yake ya kwanza. Kuna maradhi mengine wote sisi hatujui, tunatuona tunatembea nayo. Kuna post stress traumatic syndrome, unajikuta tu unashikwa na hofu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi na wabunge, uwakilishi wetu kwenye nchi zingine, na kwa vile Kiswahili sasa kinatambulika kimataifa, kutakuwa na interpreters, unasema Kiswahili, yeye atatafsiri kwa lugha. Na sio kila mtu anajua Kiingereza. Kuna mataifa ya Asia hazungumzi Kiingereza, kuna mataifa ya South America hazungumzi Kiingereza, kuna mataifa ya Afrika wanazungumza lugha za kwao badala za Kiingereza, na vile vile wanasaidiwa kwa kufanywa kutafsiriwa na watu maalum ambao wako katika. Kwa hiyo niwaombe sana tusiwe na kila kitu tunaponda tu, tunaponda. Huna pahali pa kwenda zaidi ya Tanzania. Niwaombe sana ndugu zetu wa mitandao, vitu kama hivi havipendezi na wala havileti heshima kwa taifa.